Bismillahir Rahmanir Rahim. Qulubun yawmaidhin wajifa absaruha khashi'a yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idha kunna 'idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Ninazungumzia aya kuhusiana na hali itakavyokuwa siku ya Kiyama. Qulubun yawmaidhin wajifa, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa na woga. Absaruha khashia, macho ya watu wenye nyuso hizo yatakuwa dhalili. Najua mtu aliodhalilika, kwa hiyo ishara ya udhalilikaji wao itaonekana machoni. Yaquluna, sasa hivi duniani wanasema watu, a inna lamarduduna fil hafira, hivyo ni kweli haya yanayosemwa, sisi tutarejeshwa tena baada ya uhai huu kumalizika, turudi kama tulivyokuwa mwanzo. A idha kunna idhaman nakhira, tutafufuliwa baada ya mifupa yetu kuoza. Idhaman nakhira ni mifupa ambayo baada ya muda mrefu imeliwa na udongo, nayo haipo. Sasa mtu anashangaa mfupa ushaoza, ushapotea, nyama haipo kabisa, mtu huyu anapatikanwa vipi? Qalu, wanasema wanaopinga kwamba mtu akishakufa haiwezekani kufufuliwa, wanasema tilka idhan, kurudi huko kama itawezekana, karratun khasira, itakuwa ni kurudi kwa hasara. Kama ndo kweli mimi baada ya kufa nitarejeshwa, mimi nitakuwa nimerudi kwa hasara. Maana haya yanayoambiwa mimi siamini, yaliyoamrishwa mimi sifanyi, yaliyokatazwa naona mimi ya kawaida. Sasa ndo kweli kama itakuwa ninarudi na haya niliyoyafanya ni tofauti, itakuwa nimerudi kwa hasara. Lakini wanasema hivyo kwa kejeli, sio kwamba ndo wanaogopa. Wanasema kwa sababu hawaamini mtu aliyekufa kaoza alafu uambiwe anarudi tena, hawaamini. Allah anasema kuwafufua waliokufa si kazi kubwa, wala hakuhitaji nguvu wala wakati. Fa innama hiya zajratun wahida, ni mujarradi wa kutoa sauti moja tu, mpulizo mmoja tu kwenye baragumu. Fa idhahum bisahira, tahamaki binadamu wote waliowahi kuja hapa duniani watajikuta wamesimama kwenye uwanja ulionyooka tambarare. Na tunaondokea basi kwenye hiyo aya nambari 8 ya Suratu Naziat. Qulubun yawmaidhin wajifa, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa na woga. Wajifa maana yake khaifa, nyuso, uso ndo unaotambulisha hisia ya mtu. Kwa hiyo umetajwa uso au zimetajwa nyuso kwa sababu kwa kupitia uso ndo unamfahamu huyu mwenye uso mudi yake alivyo. Jamaa leo kafurahi sana, hata kama hacheki, lakini uso wake unakuonyesha ana furaha. Jamaa anauoga sana, na watu wenye kazi zao wanapomtafuta muhalifu, ishara ya kwanza wakimwangalia usoni tu wanamuona anavyobabaika, jua huyu tuna mashaka naye. Au mipakani, watu wanao kazi ya kutafuta waliobeba vitu visivyoruhusiwa, akimtizama tu mtu usoni, anajua huyu ana wasiwasi. Hajasema, lakini uso wake una alama, unaonyesha kitu. Kwa hiyo watu wanasomea, wanajua kazi zao. Allah anasema kuna nyuso za watu siku hiyo zitakuwa wajifatun, na maana wajifa khaifatun, zitakuwa zina hofu, zinaogopa. Faziatun, zitakuwa zimefadhaika.
Yuqalu wajifa alqalbu, husemwa katika taratibu na matumizi ya kawaida ya lugha, wajifa alqalbu, moyo umeingiwa na woga. Idha khafaqa wataraba min shiddati alfazai, pale unapokuwa umetikisika unagongagonga kwa sababu ya mfadhaiko mkubwa. Mfadhaiko unaonyesha athari yake kwenye uso. Kwa hiyo siku ya Kiyama Allah anasema kulubu yaumaidhin wajifa, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa baada ya kufufuliwa zinaonyesha ishara ya woga. Wenye nyuso hizo watakuwa na woga kupitiliza. Qulubul kuffari fi dhalika alyawmi, nyoyo za makafiri siku hiyo, khaifatun, zitakuwa zina woga. Wajilatun, yote ni woga. Muttaribatun, zinadunda nyoyo zao. Absaruha, macho ya watu wenye nyoyo hizo, khashia, yatakuwa yana ishara ya udhalili. Hata kama duniani alikuwa anang'ara mtu mheshimiwa mtukufu, neno lake kwa watu wengine sharia, siku hiyo atakuwa ni mdhaifu, dhalili, mnyonge, hana sauti. Woga unafanya mpaka ishara ya woga wake ijitokeze machoni. Absaru ashabiha, macho za wenye nyoyo hizo zenye woga, dhalilatun haqiratun, macho yao yatakuwa dhalili, yamenyongeka. Mimma ayanat min alahwali, unyonge watakaoupata ni kutokana na yale mateso, vitisho watakavyoviona. Mimma ayanat, macho hayo yatakuwa dhalili kutokana na kinachoyaona. Hayo macho yanachokiona kitafanya wenye macho hayo wawe dhalili, maana wanachokiona kinawahusu. Adhabu hii anasema na mimi ni muhusika. Sasa mtu atakuwa hayuko katika mudi ya sawa sawa. Minal ahwali, kutokana na mateso ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo duniani kaishi kwa furaha, kafanya aliyoyafanya bila ya kuogopa chochote au kumuogopa yoyote, lakini kuna siku itakuja woga wake ndo utakapoonekana hapo. Yaquluna, katika mazingira ya kawaida hapa duniani wanaopinga habari hizo za baadaye wanasema hapa, wanasema yaquluna, wanasema hapa duniani, a inna lamarduduna fil hafira, yani wanasema kwa kusuta kwamba hilo jambo si kweli. A inna, hivyo sisi, lamarduduna, ndo tutarejeshwa tena, fil hafira, katika hali hii tulionayo sasa, tuwe kama hivi, tujikumbuke, tutambue tulofanya, tujulishwe. Yani tunarejea tena upya kama mwanzo, ndio hiyo hafira. A inna, wanasema hivyo sisi, la marduduna, ndo kweli tutarudishwa, fil hafira, katika hali tulionayo sasa hapa duniani, tufe tuoze, alafu turudi kama hivi. Ai, maana yake yaquluna, wanasema fi dunia, katika dunia yao, istihzaan, maneno wanayosema duniani wanasema kwa njia ya kubeza, wanafanya kejeli, istihzai. Wastibada lilbathi, na maneno wanayoyasema yanaonyesha suala la kufufuliwa wao wameliweka mbali mno, yani mbali na uwezekano. Wanasema hili haliwezekani, msidanganywe. Anuraddu ba'da almauti, hivyo kweli tutarejeshwa sisi baada ya mauti. Fanasira ahyaa, tuwe hai tena, baada fanaina, baada ya kuteketea, kupotea, kuoza. Maana unazikwa kwenye udongo, wiki haichukui, nyama haipo, ishaoza yote, wadudu washakula, itabakia mifupa, skeleton, inachukua muda kidogo. Lakini mifupa kadiri ikipitiwa na siku, ardhi inakula mfupa, Mfupa unameng'enyeka taratibu, miaka ikiwa mingi hata huo mfupa hauonekani. Kwerekwe ile pale watu wanarudia mle kwa mle, wanachimba ambamo tayari mna alama za makaburi, wanazikwa watu wengine, kwamba kadiri makaburi yakichukua muda mrefu waliozikwa wanapotea, wanaweza wata wakachimba tena wasikute hata mfupa. Inawezekana. Sasa mtu anasema inakuwaje? Ni maajabu gani haya? Mtu kazikwa kaoza, hata mfupa haupo. Unaambia anarejeshwa, anarudi vipi? Nani atamrudisha? Anuradu, hivyo tutarudishwa, baada almauti, baada ya mauti, fanasira ahyaan, tuwe hai tena, baada fanaina, baada ya kupotea kwetu katika udongo. Wanurja, hivi ni kweli tutarejeshwa, kama kunna awwala marra, hivi hivi kama tulivyo mara ya kwanza, uoze alafu urudishwe hivi hivi. Wanahoji watu, walihoji hao wa zamani, wakahoji waliofuata baadaye, waliopo sasa hivi wanahoji suala hilo, na watazaliwa wengine watahoji waseme haiwezekani pia. Ufe uoze halafu uambiwe unarudishwa tena, kivipi? Inakuja kujaje? Qala al-Qurtubi, mwanachuoni Qurtubi amesema, idha qila lahum, watakapoambiwa watu wenye dhana hiyo, watu wanaotumia akili zao wakazifananisha na uwezo wa Muumba, nasema kwa sababu akili zao hazikubali, basi hata huyo anayesema atafanya pia hawamkubali. Idha qila lahum, wanapoambiwa watu hawa, innakum mabuthuna, nyinyi baada ya kufa mtafufuliwa. Qalu munkirin, wanasema maneno ya kuonyesha wanakataa. Qalu munkirina, wanasema kwa kulikataa hilo. Mutaajabina, tena wanastaajabu, wanaongea kwa mshangao. Anuraddu baada mautina, hivyo sisi ndo tutarejeshwa baada ya mauti yetu. Ila awalil amri, tuwe kama tulivyokuwa mara ya kwanza. Yani mie nije hivi hivi mnavyoniona sasa hivi, niulizwe ulifanya hili, ilikuwaje, tutakulipa, tutakuadhibu. Niwe hivi kama nilivyokuwa mara ya kwanza baada ya mauti. Fanaudu ahyaa, ina maana mnasema tutarudishwa tena tuwe hai, kama kunna kabla almauti, kama tulivyokuwa kabla ya kufa. Acheni hizo bwana, haiwezekani. Watu duniani wanasema hivyo na wana uhakika na wanachosema, wanaamini akili zao. Walarabu taqulu, na Waarabu kwenye lugha yao huwa wanasema rajaa fulanun fi hafiratihi. Hili neno alilolitumia Allah, rajaa fulanun fi hafiratihi, fulani amerejea kama mwanzo, kama awali. Yani wengine husema nimestafu muziki, sharudi Maka. Ona. Alafu maisha yakampiga akasema nitaishije bwana, bora nirudi kwenye fani ndo inaniweka mjini. Kwa hiyo akirudi kwenye fani anaambiwa rajaa fi hafiratihi, karudi kwenye enzi zake, kwenye anga zake, kwenye taaluma yake, kwenye mambo yake. Kwa hiyo wanasema aidha kunna idhaman nakhira a inna lamarduduna fil hafira. Hiyo hafira, yani tunarejeshwa tuwe kama hivi tulivyo, tutarejeshwa tena hivi hivi. Kwa hiyo Waarabu wanalitumia hilo neno hafira, rajaa fulanun fi hafiratihi, ai maana yake rajaa min haithu jaa, karudi kama vile alivyokuwa mwanzo, kama alivyokuja mwanzo, karudi tena, au karudi alikotokea. Kwa hiyo watu wanashangaa kuambiwa unaishi maisha haya ya muda yanamaliza kwa kifo, lakini baada ya kifo mnakaa tena barzakhi, kuna kufufuliwa. Kufufuliwa maana yake mnakwenda kulipwa kile ambacho sasa hivi mnafanya. Hili ndo wanakataa, wanasema haliwezekani.
Nitarudi rudi vipi wakati nimeshaoza nishapotea? Aidha kunna idhaman nakhira, ugumu wao kwenye akili zao uko hapa. Nitarudije niwe kama hivi? Aidha kunna idhaman nakhira, narudishwa mie niwe kama nilivyo baada ya hata mifupa yangu kuvurugika kwenye udongo. Idhaman ni mifupa, nakhiratan iliyovurugika vurugika, iliyoliwa na udongo, itapatikanwa vipi nirejeshwe tena mimi? Ai, maana yake hal idha surna idhaman baliyatan, hivyo sisi idha sirna idhaman balia, tukishabadilika katika ardhi tukawa mifupa ambayo nayo imeliwa na udongo ikavurugika, mutafatita, mifupa ambayo ukiifikisha kwa vidole inatoka unga. Sanuraddu wa nubathu min jadidin, unambie baada ya hali hiyo tutarejeshwa, tufufuliwe upya, tuwe kama tulivyokuwa. Qalu, halafu duniani pao watu wanasema tilka idhan, kurudi huko basi kama ndo kweli itakuwa hivyo, karratun khasira, itakuwa ni kurudi kwa hasara. Karratun yani ni second chance, mara nyingine, kama wanavyosema lau anna lana karratan, huko siku ya kiyama watasema lau anna lana karratan lanakunanna minal muhsinin, kama tutapata fursa ya kurudi tena duniani wallahi tutakuwa watu wema. Wanamwahidi Allah kwa kiapo, tutakwenda kufanya tofauti na tulivyofanya, tupe tu fursa nyingine. Fursa nyingine iko wapi? Na dunia haipo tena. Uliambiwa ndo hiyo hiyo, ukiipoteza umeipoteza. Wataenda kuomba fursa nyingine, turejeshe tukafanya tofauti na kile tulichofanya. Rabbana arji'na na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, Mola wetu turejeshe tena kule pahala kwa mtihani, tutaenda kufanya vizuri tofauti na vile tulivyokuwa tunafanya. Wanaambiwa hakuna tena hiyo fursa ya mara ya pili. Qalu, wanasema sasa hivi duniani, tilka idhan, kama ndo tutarudi basi kurudi huko basi, karratan khasira, itakuwa ni kurudi kwa hasara kweli. Yani in kana alba'thu haqa, ikiwa kufufuliwa ni kweli tutafufuliwa. Wabuithna, alafu tukafufuliwa kama tunavyoambiwa, baada mautina, baada ya mauti yetu, fasawfa nakunu min alkhasirin, si tutakuwa ni katika watu waliokula hasara. Wallahi wanasema kweli, wanayosema hapa ni kweli. Kurudi watarudi na watakuwa wamekula hasara. Wanasema in kana alba'thu haqa, ikiwa kufufuliwa ni kweli kupo, tutafufuliwa. Wabuithna baada mautina, tukafufuliwa baada ya mauti yetu, tukarejeshewa uhai. Fasawfa nakunu min alkhasirin, basi tukisharudi hapo si tutakuwa katika waliokula hasara. Liannana min ahli nari, kwa sababu tunaambiwa watakaokwenda vibaya watakuwa watu wa motoni. Kwa hiyo sisi tutakuwa watu wa motoni. Lakini haya hapa duniani wanayasema kwa kejeli, hawaamini kama hichi kitu kitatendeka. Qala taala, aya inayofuata amesema Allah mtukufu, fa innama hiya zajratun wahidatun, wasifikirie ni kazi ngumu kufufua waliokufa. Si kazi ngumu, wala haihitaji nguvu, wala haihitaji mali ghafi, wala hawaumbwi watu wengine miili mingine kwa sababu ile imepotea. Hapana. Anasema fa innama hiya zajratun wahida, kazi yenyewe ya kuwafufua waliokufa, kuwaamsha waliolala, ni sauti moja tu inatolewa, sauti moja tu, kama mtu aliyeshika remote akabonyeza kwa kidole chake akakomande anachotaka kukikomanda. Kwa hiyo na kupulizwa hilo baragumu ni sauti moja tu inatoka. Fa idhahum bisahira, tahamaki watu wote waliokuwa wamezikwa katika ardhi hii wanatoka, watakujikuta wako kwenye uwanja, ardhi tambarare, sahira, ardhi iliyonyooka, haina bonde wala shimo wala mlima wala palipotuna. Watajikuta wote wamesimama kwenye uwanja mmoja, ardhi iliyonyooka.
Sauti hiyo ikitolewa tu inafika kote ulimwenguni, kila kilichokuwa kimelala kitaamka. Katika Suratu Qaf, sura ya 50, Allah ameanza mwanzo kwa maswali haya wanayojiuliza watu, halafu mwisho wa sura akatoa jawabu yake. Qaf wal Qur'anil Majid, na pia Qur'ani tukufu. Bal ajibu an jaahum mundhirun minhum, lakini hawa watu wanastaajabu kuletewa muonyaji binadamu kama wao. Nasema Mungu na mambo yake, amtume huyu huyu. Hata hilo pia wamelishangaa. Yaani inakuwaje binadamu awe mtume wa Mungu, anapewa maagizo na Mungu? Wanajua Mungu yupo, lakini wanafikiri katika akili zao yeye ana mambo yake huko mbinguni, hana mahusiano na sisi kabisa. Yeye ana ishu zake na sisi tuna ishu zetu. Kwa hiyo kwa sababu wana akili, wanafanya kila linalowezekana na akili zao watu. Sasa wakiambiwa mambo kama haya, hapa mpo kwa malengo maalumu, tena hapa mmewekwa kwa muda mfupi ili mtimize hayo malengo. Baada ya muda kwisha, mnaondoka kwa kifo. Baada ya kufa, kufa sio mwisho, kuna kufufuliwa. Baada ya kufufuliwa sio ndo basi mmefufuliwa tu, yanaulizwa haya mliyoyafanya hapa. Kama mmepatia ni kheri, mmekosea shari. Kwa hiyo tumieni muda huu mujiandae. Hata hili hawaelewi watu. Bal ajibu, bali badala ya kuelewa na wakafanya kwa mujibu wa malengo ya kuletwa, wao wanashangaa, wanastaajabu. Wanashangaa nini? Anjaahum mundhirun minhum, kuletewa binadamu mwenzao wanayemfahamu aje awaonye, awatahadharishe, awape maangalizo, awaambie wajiandae. Hili pia wanalishangaa. Faqala alkafiruna, makafiri yale wanaokataa ujumbe waliokuja nao mitume wanasema hadha shay'un ajib, hili jambo la ajabu kweli tunaloambiwa. Huyu anayeambiwa mtume anatuletea vituko. Mtu wenyewe hata hakusoma, akili hana. Hayo maneno anayosema akilini hayaingii. Maneno gani anaoambia? Aidha mitna wa kunna turaba, anatuambia eti sisi tukeshakufa tukaoza kwenye udongo, ukabakia udongo mtupu, anatuambia tutafufuliwa tuwe kama tulivyo. Dhalika rajun baid, kurejea huko kuko mbali na uwezekano, yani something likely impossible. Jambo hili analotwambia haliwezekani, haliwezekani. Yani we ufe uingizwe katika udongo, umezikwa, uoze. Wengine hata kuzikana wazima wazima hawataki, maziko yao wanachomana moto, mtu anapigwa moto mpaka linabaki jivu, linatiwa kwenye kikombe, linakwenda kutumbukizwa kwenye mto au baharini. Alafu ambe unaambie Mungu atampata huyu. Unaona? Kazikwa kwa kuchomwa moto, ndo maziko yake. Kaungua vizuri sana mpaka pamebaki unga wa jivu lake. Halafu linatupwa kwenye maji, lachanganyika na maji. Haya, naambia Mungu atampata wapi? Ndo watu wakatunga ule msemo wakasema, baniani kufa Mungu pata nini? Huyu baniani keshakufa, washamchoma moto. Huyo Mungu wenu atapata nini hapa? Harudi huyu tena, hampati. Ndo imetoka hiyo. Kwa hiyo wanasema watu, aidha mitna wa kunna turaba, hivyo sisi tufe, tunazikwa ardhini, tunaoza, unabakia udongo, mchanga. Yule mtu kamezwa kabisa na udongo. Halafu utuambie anarudi. Anarudi vipi? Kwa njia gani? Dhalika raj'un ba'id, kurudi mnakosema huko kuko mbali na uwezekano, ni jambo ambalo haliwezekani. Akili yako wewe ndo inakwambia hivyo, lakini aliyesema atafanya usimkadirie kuwa anafanana na wewe. Allah akajibu kwa kusema qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, Kwa hakika tunajua kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yao. Vile akioza, ile decaying process inafanyika kwa taaluma kamili ya Allah. Anajua kila kinachotoka kwenye ule mwili kinaenda wapi, kakihifadhi vipi, atakipata vipi. Wa indana kitabun hafidh. Sena sio kwamba tunabaki tunajua tu, maanake mtu unaweza ukajua jambo kwa elimu yake, lakini kama hujatunza kumbukumbu, baada ya muda hata wewe mwenyewe unasahau.